Haleluya! Ni wasalimu katika jina zuri la Bwana wetu Yesu Kristo. Nafurahi tena kuwa pamoja na baba zangu wachungaji. Asante, Mungu awabariki sana kwa uwepo wenu, nimejisikia vizuri. Asante kwa kwaya zote, asante kwa watu wote mlio katika viwanja hivi vya mkutano. Naomba sasa tulie vizuri. Naamini ya kwamba Bwana amekuleta na lipo kusudi lake jioni ya leo. Haleluya. Jina langu wala bao ni wageni kwangu, naitwa Mchungaji Yohana mwana wa Mwangonela, msafa aliyeokoka kweli kweli. Nampenda Yesu sijabipu. Haleluya. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema hii jioni hii ya leo tena, ikiwa ni siku ya pili ya mkutano wetu. Naomba fungua kitabu cha Danieli sura ya 6. Nitakuwa na maneno ya Mungu yenye kichwa kinachosema Yesu Kristo hushughulika na matatizo ya watu wake pale wanapomwamini. Yesu Kristo hushughulika na mambo ya watu wake pale wanapomwamini. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 29. Lakini pia tutatembea kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 18. Tatembea pia kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 9. Nitatembea pia kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Nitatembea pia kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 mpaka wa 21. Hayo maandiko nitayaeleza, wewe ukasome. Haleluya. Ukasome. Na maandiko matakatifu yanazungumza habari ya maisha ya mtumishi wa Mungu mmoja aliyekuwa anaitwa Danieli, ambaye jina lake Danieli maana yake Mungu ni mwamuzi wangu. Maana ya Danieli maana yake Mungu ni mwamuzi wangu. Na mimi natamani jioni ya leo Mungu awe mwamuzi wako mama. Mungu awe mwamuzi wako baba. Mungu awe mwamuzi wako rafiki yangu. Yeyote ambaye uko kwenye viwanja hivi vya mkutano, natamani Mungu awe mwamuzi katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Mungu awe mwamuzi katika maisha yako. Amina. Amina. Maandiko yanasema Bwana akiwa upande wangu, ni nani tena aliye juu yangu? Haleluya. Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa juu yako. Mungu akiwa upande wako, hakuna jini litakalokuonea. Mungu akiwa upande wako, hakuna mchawi atakayekuonea wala kukunyanyasa. Mungu akiwa upande wako, hakuna mitego itakayofanikiwa kukunasa. Mungu akiwa upande wako, roho za mauti zinazotumwa kwako hazitafanikiwa, hazitafanikiwa, maana Bwana atakupigania na atakuwa mwamuzi wako dhidi ya maadui wako wote. Bwana atasimama upande wako. Pigia Bwana makofi ya shangwe na shukrani. Hey! Nampenda Mgalilaya, hana historia ya kushindwa. Akishuka mwanaume anashuka kivyote. Mapepo lazima yasalende, majini lazima yasalende, wachawi lazima wasalende, wapaga manyanga yao, waganga wa kienyeji lazima wasalende, lazima wapige sauti ya kwamba wewe ndiwe mkuu.
Fanya mbingu na nchi, na mamlaka yote unayo wewe, uweza wote unao wewe, nguvu zote unazo wewe, ukombozi wote ni wako. Ndiwe uliyemwaga damu yako pale msalabani. Ndio maana Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hey! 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 Kwa kupigwa kwake ukombozi lazima utokee kwa kila aaminiye. Ukiamini yote yanawezekana. Hili jina ni ngome imara, wote waliolikimbilia wako salama. Hata mimi niko salama. Wote walioliamini wako salama, salama salimini. Hili jina ni mwamba, hili jina ni zaidi ya jabali. Haleluya, haleluya! Hili jina ni zaidi ya lile jiwe linaloitwa fuawe ambalo wahunzi wanagongea vyuma vyao pale, haliishi. Hili jina ni jiwe kuu la pembeni. Ukicheza nalo litakusaga tikitiki. Ukifanya mchezo nalo litakusaga tikitiki. Hautabakishwa na kitu chochote, maana jina hili ni ngome imara. Wote waliolikimbilia mama wanabaki salama. Ukitaka kuwa salama, kimbilia jina la Yesu. Jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu, jina Yesu ambalo Danieli anasema Bwana ni mwamuzi wangu. Haleluya, haleluya. Danieli ni miongoni mwa vijana waliochukuliwa mateka kipindi cha ufalme wa Nebukadreza, mfalme wa Babeli. Babeli leo ni nchi ya Iraki. Iraki, ile nchi ambayo imeongozwa na Saddam Hussein aliyekiona cha mtamakuni na Marekani. Na leo shetani lazima kione cha mtamakuni kwenye viwanja hivi, kwa sababu Yesu yuko hapa. Haleluya, haleluya. Na kijana huyu inasemekana wakati anachukuliwa mateka alikuwa ni kijana mbichi kama mtu mwenye miaka 13, lakini ndani yake kulikuwa na roho ya Mungu. Ndani yake alikuwa na Mungu, ndani yake alitembea na Mungu. Hata alipochukuliwa kuwa mateka akasema, Bwana, kulingana na tafsiri ya jina langu ambalo Bwana ni mwamuzi wangu, Bwana ataamua. Kwenye nchi hiyo hiyo ya kigeni, Bwana atanitokea, ataamua. Sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Mungu. Hata katika nchi ya kigeni Bwana ataamua. Haleluya! Sikiliza mpendwa, sikiliza, sikiliza maneno haya. Nimekuletea habari njema za ufalme wa Mungu, habari njema ziletazo amani, habari njema zinazofungua waliofungwa, habari njema zinazofungua ambao wamekwenda kwenye mateso mazito ya adui shetani. Yesu na habari zake njema anawafungua. Haleluya, haleluya. Danieli amekuwepo kipindi cha mfalme Nebukadreza mwaka wa 605, na amekuwepo mpaka vile vipindi vya ile miaka 3 ya mfalme Koreshi mwaka 536, na Danieli bado amemwona Mungu akisimama upande wake. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Soma sura ya 6, tunaona Danieli ameinuliwa katika ule ufalme. Baada ya kuinuliwa, mawaziri wenzake wakaanza kuona wivu, maana roho ya Mungu ilikuwa ndani yake, roho bora ilikuwa ndani yake, maisha yake yalimpenda Mungu na Mungu akawa pamoja naye. Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na ukaikataa dhambi mchana peupe na usiku na giza, ukaikataa dhambi, Mungu hatakuacha wala hatanyamaza kwa ajili yako. Haleluya! Sikiliza, wale ndugu zake, wafanyakazi wenzake walimwonea wivu Danieli. Hapo ulipo shetani anakusagia meno. Hapo ulipo kuna maajenti na mawakala wa shetani waliowekwa duniani wanakusagia meno. Maana kama Mungu ana watumishi wake, kama kina Mwangolera, kama Mungu ana watumishi wake, kama kina Beyala na watumishi wa Mungu wote walioko hapa, na vivyo hivyo shetani naye ana watumishi wake wanaomwakilisha na ufalme wake duniani. Sikiliza, tukuletee habari njema ziletazo amani za huyu mfalme Yesu tunayemwakilisha. Ufalme wake hautikisiki, ufalme wake unadumu milele, ufalme wake uko imara, ufalme wake ni wenye nguvu, ufalme wake unaponya na kuokoa. Ufalme wake unaziponda ponda kazi zote za ibilisi na mawakala wake. Wachawi wote ni mawakala wa shetani, waganga wa kienyeji wote ni mawakala wa shetani, na kila atendaye dhambi anamwakilisha shetani. Hata kama ungelienda kanisani, ungelisali swala zote, ungeliimba, ungeliruka mpaka hewani na kushuka, kama unaenda kanisani na huku ungali na dhambi na unafanya dhambi kwa siri, bado wewe ni wakala wa shetani. Hata kama ungelikuwa mchungaji lakini umebeba uovu ndani, bado ni wakala wa shetani. Hata kama ungelikuwa ni askofu, kama unatenda dhambi bado ni wakala wa shetani. Hata kama ungekuwa mzee wa kanisa, kama unatenda dhambi, wewe ni wakala wa shetani. Majitu yanaingia makanisani, michawi mikubwa, michawi kokoti, yanatoa sadaka lakini yanamwakilisha shetani. Yanasema Bwana asifiwe, lakini yanamwakilisha shetani. Yanamheshimu Mungu kwa vinywa, kwa maneno tu, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Na kama na wewe unasema nimeokoka, uokoke kweli. Acheni ubabaishaji makanisani, acheni ubabaishaji. Msizuie watu wanaotaka kuingia wamjue Yesu, wampe Yesu maisha. Wewe kwa matendo yako unaanza kuzuia, hakuna kuingia hapa, hakuna kuingia, hakuna kuingia, kwa tabia zako mbovu, kwa maneno yako ya uongo, kwa usengenyaji wako, kwa ulafi wako na utapeli wako na ujanja ujanja unaoishi nao. Waliookoka hawako hivyo. Waliookoka wanaikataa dhambi mchana kweupe. Waliookoka sio wasengenyaji. Waliookoka wamekataa uongo. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, maana yeye hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Yesu amedhihirishwa ili aziharibu kazi za shetani. Haleluya, haleluya. Ukitaka Yesu awe mwamuzi wako, acha dhambi, kataa dhambi, ione dhambi kama uchafu. Huwezi ukala chakula hapa, umepanga meza na vyakula vitamu, alafu na mavi yako hapo.
Haiwezekani baba.
Inawezekana kwa mtu mwenye akili na ufahamu, inawezekana ukapanga chakula kitamu, umepika chakula, mama umetia mle pilipili hoho, mdalasini, binzari, kitunguu saumu, kitunguu maji na kila kitu, na hiliki ziko mle na kila kitu kimewekwa mle, halafu chakula kinavutia, lakini mbele kuna mavi. Hicho chakula kitalika. Mungu hachangamani na uovu. Mungu hachangamani na dhambi. Mungu hachangamani na mataputapu. Mungu ni mtakatifu. Ukitaka kumwona Mungu, iweni watakatifu, iweni watakatifu, iweni watakatifu, iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Ikatae dhambi. Ukikataa dhambi, utamwabudu Mungu katika roho na kweli, na utakapomwabudu Mungu na yeye atashuka, atasema mwanangu, mimi hapa, unataka nikufanyie nini? Haleluya, haleluya. Maana amesema nikumbushe, ueleze haja zako ili upate kupewa haki yako. Haleluya. Yesu anakupenda, lakini pendo lake linataka uache uovu. Pendo lake linataka ukatae dhambi. Pendo lake linataka usichangamane na uovu. Danieli katika nchi ya kigeni alimwakilisha Mungu, alimwakilisha Jehova. Hakusema huku hakuna anayenijua, wacha nipige dhambi kwa kwenda mbele, maana mimi nimetoka huko Palestina na niko huku Iraki, nchi nyingine ya kigeni, hakuna anayenijua. Danieli alisema hata kama hakuna anayenijua hapa, lakini Mungu ndiye anayenijua. Hata kama hakuna anayeniona, lakini Mungu ndiye anayeniona na kuyaona maisha yangu. Usijidanganya kwenye dhambi ukasema niko hapa hakuna anayeniona, wacha nipige dhambi. Mungu yuko kila mahali, ana sifa kuu hizo. Moja, yuko kila mahali. Mbili, anajua yote. Tatu, anaweza yote. Haleluya. Ni tuombe Mungu pamoja nanyi. Njoo rafiki yangu kule, huwezi ukajua mbele yako kuna nini. Nilikuwa nahubiri mahali fulani hivyo hivyo, mtu mmoja akafanya dhihaka, akasema, akaona ngoja mimi nikaendelee na mambo yangu, wananipotezea muda. Lakini hakuchukua mita nyingi. Hapo hapo kumbe adui shetani alikuwa amemwandalia janga la ajali, akafa hapo hapo. Huwezi ukajua mbele yako kuna nini. Shetani asikuhamasishe. Kipindi cha maombi anasema ondoka. Maombi ni silaha. Maombi yanaharibu ngome za shetani na mipango ya adui. Naomba sogea. Binti zangu mko hapa, dada zangu mko kulia kwangu. Wewe dada umevaa gauni nyekundu wewe. Wewe dada, hebu sogeeni hivi. Sogeni, sogeni tu wote. Asante. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana. Namkumbuka na binti yangu jana nimefanya maombi naye. Asante. Naomba sogea kule nyuma. Liko lango moja. Naomba wote tuimbe wimbo huo maana tunaufahamu. Na wote waingiao watapata nafasi. Lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
waingie Lango, lango,
Lango,
lango,
lango, lango la mbinguni.
Maneno haya na injili hii. Tukipita oh, lango, haleluya, tulio tukiwa kwanza tutavikwa uzima. Lango ndiye. Haleluya! Hebu imba wimbo huo mpendwa. Maisha haya ni ya muda mfupi sana. Maisha haya tunapita, wote ni wapitaji hapa, wote ni wageni na wasafiri. Haleluya. Hili ni lango, ni lango. Hey! Kila mtu lango ndiye. Haleluya. Roposakashakaborianda riatorobosekeshekeboriando. Yes, Lord. Harakushakapanena moseshaka. Ndiyo Bwana, unatupenda Yesu. Oh. Imba taratibu beti hili la mwisho, funika macho yako, sema hima ndugu, hima ndugu, tuingie lango halijafungwa, ikifungwa, ikifungwa mara horabashakamoria. Yesu, haleluya. Hima ndugu, funika macho yako mama yangu, baba yangu, binti yangu, mpaka kule nyuma. Funika macho yako, tafakari wimbo huu. Ikapoya masika ikifungwa lango ndiye. Oh. Hey, hey, hey. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Wakati umefunika macho yako, mpendwa wangu, mama yangu, baba yangu, dada yangu, kwa nini upotelee kanisani? Kwa nini Yesu arudi akuache?
Itakufaidia nini ukiupata ulimwengu huu wote, nafsi yako ikapotea ikaenda jehanamu? Urudie Mungu, naye akatakurudia wewe. Tengeneza mambo ya moyo wako. Yesu anakuwazia mema, anashughulika sana na maisha yako. Hata hapo ulipo ni neema tu, umefika kwa neema, unaishi kwa neema yake. Yako mambo mengi yameinuka juu yako, ipo mipango na hila nyingi za watesi wako. Walitamani wakumalize, wakule kama vile wanavyokula mikate, lakini neema ya Mungu ile ndogo imekuhifadhi mpaka leo. Mungu ana haja na wewe. Mungu amekuhifadhi kwa lengo muhimu, ili ufikie wakati kama huu, uisikie injili ya kweli, ubadilishe mfumo wa maisha yako, ukaishi naye, ili yeye awe mwamuzi katikati ya maisha yako. Yesu anakutamani sana. Yesu anatamani apewe nafasi hiyo kwako, awe mwamuzi wako, awe mwamuzi katika maisha yako, amue dhidi ya watesi wako, dhidi ya mabaya ambayo unapangiwa. Nimesema jana, kuna watu wamekupangia usimalize mwaka huu. Kuna watu wamekupangia wasambaratishe familia yako, ndoa. Nimesikia, na chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo Yesu. Umelisikia neno la Mungu, umeliamini na umelikubali kwa roho yako yote, ili Yesu awe mwamuzi wako. Na unatamani Yesu awe mwamuzi wa maisha yako. Natamani wewe unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, awe mwamuzi wa maisha yako. Inawezekana ulirudi nyuma, ulikata tamaa, kuna mambo yaliingilia kati, shetani akayapitisha, upepo ukapita ukakusomba. Lakini jioni ya leo, jioni hii ya leo, Mungu anatamani akusaidie. Wakati umeendelea kufunika macho yako, weka mkono wako kifuani pa moyo wako nikuombee. Weka mkono wako kifuani pa moyo wako nikuombee mama, nikuombee baba yangu. Tulia mahali ulipo. Wakati umeweka mkono wako kifuani pa moyo wako, Yesu yuko hapa, anakwenda kukusaidia, anakwenda kukufungua, anakwenda kukuongezea hata miaka ya kuishi, kinyume na maadui zako waliotamani wakumalize mara moja. Oh, asante baba yangu, asante wewe ambaye umeweka mkono kifuani pa moyo wako, unatamani Yesu awe mwamuzi wako, unatamani Yesu akusaidie. Na kushukuru baba yangu, mama yangu, nataka nikuombee. Yesu amenituma kwa ajili yako. Hii ni neema ya Mungu kwako. Na wewe una sita sita, hujui nini shetani amekupangia. Hiyo roho inayosema hapana, usiweke mkono, ni roho ya adui ambayo imepanga mabaya juu yako. Maana ina utambuzi kwamba ukigeuka ukamgeukia Yesu umepona, umekuwa salama. Nataka nikuombee wewe uliyeweka mkono wako kifuani pa moyo wako, unatamani Yesu awe mwamuzi wako, umalize mwaka pamoja na Bwana na ukaanze mwaka mpya pamoja na Bwana. Nifuatishe maneno haya, sema: Ee Yesu mwana wa Mungu,
Ee Yesu mwana wa Mungu,
naja kwako jioni ya leo,
naja kwako jioni ya leo.
Nimelisikia neno lako, nimelipokea neno lako, nimeliamini neno lako.
Nimelisikia neno lako, nimelipokea neno lako, Nimeliamini neno lako.
Naomba Yesu mwana wa Mungu, unisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Naomba Yesu mwana wa Mungu, unisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Yesu, ninakupokea wewe uwe mwamuzi wa maisha yangu.
Ee Yesu, ninakupokea wewe uwe mwamuzi wa maisha.
Uwe mwamuzi wa nafsi yangu, uwe mwamuzi wa watoto wangu, uwe mwamuzi kwa familia yangu, uwe mwamuzi kwa kila kitu, kwa maisha yangu.
Maisha yangu, uwe mwamuzi wa nafsi yangu, uwe mwamuzi wa watoto wangu, uwe mwamuzi kwa familia yangu, uwe mwamuzi kwa kila kitu, kwa maisha yangu.
Waliopanga mabaya juu yangu yakawarudia wenyewe, waliopanga maovu juu yangu yakawarudia wenyewe, waliopanga kuharibu watoto wangu, watoto wao wakaharibiwe, walioweka mitego mbele yangu wakanaswe wenyewe na ile mitego walioiweka mbele yangu.
Waliopanga mabaya juu yangu yakawarudie wenyewe, waliopanga maovu juu yangu yakawarudie wenyewe, waliopanga kuharibu watoto wangu, watoto wao wakaharibiwe, walioweka mitego mbele yangu wakanaswe wenyewe na ile mitego walioiweka mbele yangu.
Ee Yesu, uwe mwamuzi wangu, uwe mwamuzi wangu, utume malaika wako wanisaidie, wanitangulie, wanilinde, waniokoe.
Ee Yesu, uwe mwamuzi wangu, uwe mwamuzi wangu, utume malaika wako wanisaidie, wanitangulie, wanilinde, waniokoe, maana Yesu, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi.
Maana Yesu, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Nahitaji neema yako, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako.
Nahitaji neema yako, nahitaji neema yako, nahitaji neema yako.
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nikomboe Bwana kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani.
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nikomboe Bwana kwa damu yako iliyomwagika pale, unisamehe, unitakase, unihurumie.
Unisamehe, unitakase, unihurumie. Mikononi mwako niwe salama
Mikononi mwako
Niwe salama tangu sasa na hata milele.
tangu sasa na hata milele. Niuone wokovu wako, nione baraka zako, nione uzima wako, nione ushindi wako, nione rehema zako katika jina la Yesu.
Niuone wokovu wako, nione baraka, nione uzima, nione ushindi, nione rehema katika jina la Yesu.
Wewe uliyeweka mkono wako kifuani pa moyo wako, nasukuma ni kuombea ulinzi wa Mungu ili utoke hapa ukiwa katika ulinzi wa kimungu na mikono salama ya Mungu. Naomba chukua hatua uje hapa mbele mara moja. Naomba chukua hatua, na mimi nashuka hapo kwa ajili yako niombe ulinzi wa Mungu. Njoo mama, njoo rafiki yangu, njoo, njoo, sogea, njoo, njoo uliyeweka mkono wako kifuani pa moyo wako, njoo. Asante kwa Yesu. Njoo, siogope, maisha hayo ni ya kwako. Njoo rafiki yangu, njoo mama, njoo, wasaidieni watu hao, wasaidieni waje hapa. Njoo, mpokee mama huyo mtoto. Asante sana. Pigie Yesu makofi ya shangwe na shukrani. Njoo rafiki yangu, njoo niombe ulinzi wa Mungu juu yako. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kuna mtu mwingine umehofu, uliweka mkono kifuani pa moyo wako, hofu zinakuongoza kwamba pale mbele usiende, inatosha hivyo hivyo, hiyo haitakusaidia. Njoo, njoo mara moja, nakusubiri. Asante dada, asante mwanangu, Mungu akubariki. Asante, Mungu akubariki. Ongozeni watu hao. Haleluya, haleluya. Msaidieni mtoto huyo mara moja. Ndio, haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu, wachungaji wenzangu, tamani tuombe neema ya Mungu na ulinzi wa Mungu juu ya watu wa Mungu hawa. Mungu awe yote katika yote katikati yao. Ikapo ya manzina. Naomba wachungaji katika jina la Yesu. Haleluya. Asante Bwana. Uko mgonjwa, uko mwenye shida yoyote inakutesa, natamani nikuombee kabla hujaondoka kwenye viwanja hivi. Na wewe njoo nyuma ya watu hao. Njoo nyuma ya watu hao. Njoo nyuma ya watu hao niombe kwa ajili yako. Mwenye shida yote na tatizo lolote, kama ni mgonjwa, una mateso yoyote, Yesu yuko hapa kwa ajili ya kuwafungua watu. Njoo nikuombee. Funika macho yako mwanangu, asante. Mungu akubariki mama, Mungu akubariki baba, rafiki yangu. Amini kabisa ya kwamba maamuzi haya ni sahihi na Mungu anakwenda kuwa maamuzi katika maisha yako. Waliopanga mabaya juu yako hawataweza kuanzia sasa. Bwana atakupigania na utanyamaza kimya. Hebu naomba watumishi wa Mungu na wahudumu mlioko hapa, sitaki mfanye mzaha, nataka mwepo kwenye huduma, sio mwanzishe sera zingine. Hii ni saa ya Mungu, wakati wa Bwana. Haya ndiyo ambayo Mungu amekusudia kuyafanya. Watumishi wa Mungu, naomba tuweke mikono juu ya watu hawa. Mungu awalinde, Mungu awatunze. Na baada ya kuwekewa mikono hii, Ingia pale ndani mara moja, mtaonana na mtumishi wa Mungu dakika chache kabla hamjaondoka kwenye eneo hili. Baba Mungu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, wewe ni Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Ninaachilia neema yako ya ukombozi juu ya mama huyu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya Mungu na ulinzi wa Mungu juu yako. Ninaiachilia neema na mamlaka ya Mungu aliye hai kwa jina la Bwana majeshi Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ziwe juu yako, malaika wa Bwana wakashuke juu yako, wakafanye kituo usiku na mchana, wakafanye kituo kwenye familia yako, wakafanye kituo na kukufunika, ikulinde na kukuhifadhi kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana, uweza wa Roho Mtakatifu ushuke, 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 ushuke juu yako, ushuke juu yako, na imimina nguvu ya Mungu wa Bwana majeshi aliye hai. Pokea uzima na neema ya Mungu, neema ya ufalme, neema ya Bwana majeshi, neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, neema ya Yesu iwe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako. Wahudumu wasaidieni watu, neema ya Bwana iwe juu yako, waongozeni watu hao pale ndani, neema ya Bwana iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu iwe juu yako tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 katika jina la Yesu. Neema ya Bwana na ulinzi wa Mungu, uweza wa kifalme, mapepo na majini na mashetani yote ninayaamurisha kwa jina la Yesu, toka! Haya, piga kelele, toweka kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu aliye hai, Mungu wangu anayetawala mbinguni na duniani, hashakaporia uzima wa Yesu Kristo uwe pamoja nawe tangu leo, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa. Mateso yasiruke kwako tena, majini yasiruke kwako tena, uchawi na ushirikina. Peleka hapo ndani yule mtu, peleka hapo ndani, mkaendelea kukemea hilo pepo kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Bwana awe mwamuzi katika maisha yako binti, pokea neema ya Mungu. Haleluya, katika jina la Yesu, pokea neema ya Mungu na ulinzi wa Mungu, na Yesu Kristo akuponye.